BMG PamojaDaima.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amesema uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji mkoani Mwanza umesaidia kuvutia zaidi wawekezaji wanaotafuta fursa mbalimbali za uwekezaji hapa nchini. Mongella amesema hayo wakati akifungua majadiliano ya kubadilishana uzoefu baina ya mikoa inayotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inayofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Amesema mpango huo uliozinduliwa mwishoni mwa mwaka jana unawasaidia wawekezaji kutambua fursa mbalimbali za uwekezaji mkoani Mwanza na hivyo kuomba uendelevu katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Amesema mpango huo uliozinduliwa mwishoni mwa mwaka jana unawasaidia wawekezaji kutambua fursa mbalimbali za uwekezaji mkoani Mwanza na hivyo kuomba uendelevu katika mikoa mbalimbali nchini katika kuelekea Tanzania ya viwanda.
Taarifa hizo sasa tumeanza kuziona zikileta matokeo, kwa sababu tumeziweka kwenye website zetu. Wenzetu Simiyu wameenda mbali kidogo, wametengeneza na documentary, lakini kimsingi sasa tumekuwa na taarifa za uhakika za kuvutia wawekezaji, taarifa ambazo zimekuwa kama ndio reference point yetu sisi watendaji na reference point ya mwingine yoyote ambaye ni mdau wa maendeleo kwenye mikoa yetu. Na watu sasa, ongezeko la watu wanaoulizia fursa za uwekezaji kwenye mikoa yetu zimeongezeka.
Inaelezwa kwamba mkoa wa Simiyu umefanikiwa kutekeleza vyema mwongozo wake wa uwekezaji miongoni mwa mikoa mitano nchini inayotekeleza mpango huo katika awamu ya kwanza ya majaribio.
Wananchi wameanza kuhamasika kwamba hatuwezi kuwa ni mkoa ambao mtu anakaa Arusha anasubiria kwenda kununua mahindi ya bure Simiyu, au unakaa Arusha unasubiria kwenda kununua mpunga wa bure, au mkuu wa wilaya anaenda kutoa tamko la kupiga marufuku rumbesa. Hatuna haja ya kupiga marufuku rumbesa kwa sababu rumbesa haitakuwepo. Tunajenga uwezo kwa aina gani? Kama unajua kijiji cha Gamboshi wanalima sana mahindi, wewe usiende kulima mahindi, wewe funga mashine pale ya kukoboa na kusaga mahindi. Lakini apatikane mwingine aone fursa ya kupaki unga wa dona, ya kupaki unga wa mahindi. Apatikane mwingine aseme mimi na ng'ombe nahitaji watoe maziwa mengi, nahitaji kwenda kuchukua yale ambayo yanatokana na kukoboa mahindi, nichukue pumba nije nilishe hapa ng'ombe, nipate maziwa, nilishe kuku, nipate mayai. Kwa ni confidence ambayo sisi tunaweza kuijenga kwa wananchi.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Adolf Mkenda amesema mpango wa uandaaji wa miongozo ya uwekezaji katika mikoa mbalimbali nchini unasaidia kuzitangaza kimataifa fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini.
Kwa mfano, mkoa wa Mwanza wanafikiria kujenga eneo kubwa la kuwekeza viwanda sehemu ya Misungwi kwa mfano. Tunasema kwamba badala ya kuanza kubadilisha focus na kwenda sehemu nyingine, twende na tuendelee kuwekeza humo. Na tumekubaliana tutaendelea na mazungumzo kutoka hapa, sisi kama wizara na serikali kwa jumla pamoja na UNDP na wakuu wa mikoa ambao wamekuja hapa, ili baadaye tuwe na mkutano mkubwa zaidi wa kuunganisha nguvu za kimataifa kwa ajili ya kuleta maendeleo hasa ya viwanda katika maeneo haya ya kanda ya Ziwa.
Taasisi ya Tafiti za Kijamii na Kiuchumi ESRF kupitia ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP inatekeleza uandaaji wa mipango ya uwekezaji katika mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Morogoro na Kilimanjaro, ambapo mkurugenzi wa shirika la UNDP hapa nchini Natalie Bosley ameahidi ushirikiano zaidi katika utekelezaji wake. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi. Way Victor Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.